Nikizipata naenda kujipandikiza mbegu za tembo, fiskali wote na watia mimba kenge nyie. Hizi mvua zinavyonyesha, kuweni sana makini, msije mkaja mkatelezea kwenye mahusiano ya watu, pumbavu zenu. Serikali itafute ufunguo mwingine wa maisha, maana elimu itakuja kutuua.
Part en couille.
Ndugu yangu, ukipanda gari alafu dereva kanaangalia hivi, ni bora tu ushuke. Kwa nini Herode alifanya mapenzi na maiti ya mkewe kwa miaka 7?
Le monde part en couille.
Unavyochelewa kuamka, watu wanajua ushafanikiwa kimaisha, kumbe unapunguza masaa ya kuteseka. Mbwa wewe. Kufanya mapenzi ndotoni ni raha sana. Hutumii nauli, hutumii kondom, na kizuri cha zaidi hupati hata dhambi. Pumbavu zetu.
Aujourd'hui
Ukiona pesa huna, stress nazo huna, jua hata akili zenyewe hauna. Pumbavu zako. Ukipata mwanamke mzuri, usiguse simu yake, itakusaidia kuishi naye kwa muda mrefu.
aussi, c'est un autre jour.
Pumbavu zako. My love, nikinywa sumu kwa ajili yako, wewe utakunywa nini kwa ajili yangu? Mbwa mimi. Tafuta pesa bro, kuomba elfu 5 ya kusuka sio kitu kukufanya uzime simu kabisa. Mbwa wewe. Mtu ni mgonjwa, tumempeleka hospitali, anaanza kugombania kitanda kilicho karibu na socket. Huyo sijui ni mgonjwa. Sasa sielewi. Tanzania, mtu anaamka asubuhi anaenda kutafuta kazi, akirudi amelewa. Siku moja utajikuna matako na funguo ya gari, sema tawile, mbwa wewe. Ukiona mwanaume anakuonea wivu, ujue unapendwa. Pumbavu zako.
Le monde part en
Unaenda loji na mtoto mzuri, ukifika pale reception wanaanza kukuuliza, siku hizi mbona umeadimika sana? Pumbavu zao. Kwa wale wadada ambao wanajifanyaga amelala, ukianza kumvua tu nguo ananyanyua kiuno kidogo, mna nafasi yenu peponi. Hivi wanawake wale wenye upendo wa dhati bila kujali pesa wanaendaga wapi? Hivi ukipewa milioni 20 ukiambiwa umkimbize baba yako, hivi utakubali kweli? Pumbavu zako.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.